Wadudu hutimiza madhumuni fulani katika mfumo wa maisha mwituni. Nyenje ama ukipenda cricket huwa na protini nyingi na nzuri kwa binadamu na pia wanyama. Ndio maana mababu zetu wa kale na watu wa kale walikuwa wakivuna na kushika cricket na kuwala. Usishangae walikuwa na afya bora na bila changamoto nyingi maishani. Ndio hii leo watafiti wanahimiza wakulima kufuga cricket ama nyenje kwa wingi. Karibu katika maabara ya JKUAT tujifunze kuhusu cricket.
Binduta ni mtafiti wa vyakula na lishe bora hapa chuoni JKUAT katika kitengo cha Food Science. Naye alitueleza mawili matatu kuhusu cricket.
Hawa crickets tumewafuga kwenye shamba letu liliko hapa chuoni. Tukisha wavuna, huwa tunasema ni kuwavuna, tunawaleta mpaka jikoni. Hapo tunaweza kuwatayarisha na kuwakausha, kisha tunatengeneza vyakula mbalimbali. Tukisha washika, kuna vile tunawaweka kwenye fridge, ndio tunawa deactivate, tunapunguza hiyo process ya respiration. Kisha tunawaweka kwa solar dryers, wanakauka mpaka kiwango fulani, alafu sasa ndio tunawatumia, tunawasiaga, wanakuwa unga, ama tunatumia wakiwa vile vile mzima.
Baada ya kuvunwa, wao huziweka ndani ya jokovu kwanza kabla ya kuwakausha kwa ajili ya matumizi.
Tukisha watoa shambani, after kuwaweka kwa fridge, kabla ya kuwakausha, tunawarusha kwa maji yaliyochemka kwa dakika moja. Sasa hiyo maji inasaidia kuua germs zozote zenye zinaweza kuwa hapo. Kisha tunawaweka kwa maji yaliyo baridi zaidi at 0 degrees Celsius, ndio kupunguza ile process ya kuiva, zisiendelee kuiva kwa sababu umezitoa kwa maji yaliyochemka, sasa unaweka kwa hiyo yenye iko kwa 0 degrees. Hiyo tunaita refreshing. Baada ya kurefresh, ndio tunaziweka kwa vichungi na kuziweka kwa zile solar dryers.
Mbali na kusaga na kutengeza unga ama kuwakaanga na kuwala kama kitoweo, unaweza ongeza dhamana wadudu hawa na kupata vitu vingi tofauti.
Kuna vyakula ambazo tumeweza ku come up nazo. Tunaweza tengeneza chapati mayai, tunayojua kama pancake. Tunatengeneza muffins, hizo ni keki za kawaida zilizo na unga ya cricket iliyosiagwa na pia cricket ikiwa mzima. Pia tunatengeneza vitu tunaita granola bars. Hizo ni energy bars. Ni chakula ambacho watu wenye hupenda sana sana kupiga tizi wanaweza kula piece tu kidogo na iwapatie nguvu. So, tukiongeza cricket inakuwa inawapea nguvu na pia inawapea protein.
Kwa sasa, unga huo wa cricket unapatikana tu katika maabara na kitengo cha Food Science hapa JKUAT. Lakini wako katika mikakati ya kuona jinsi unga huu na wadudu hawa wanavyoweza kupatikana katika maduka ya jumla na maduka ya vyakula.
Kwa sasa hiyo unga iko tu hapa kwenye chuo, lakini tuko kwenye hiyo process ya kucommercialize such that hata ukiingia kwa supermarket utaingia na upate unga iliyopakiwa na unaweza nunua na utumie.
Daktari Kinyuru ni mmoja wa waanzilishi wa utafiti wa wadudu wanaoliwa hapa JKUAT. Yeye ni mtafiti na mkufunzi wa lishe bora na ya kutosha. Basi tulitaka kujua mbona alianzisha utafiti huu wa cricket.
Research ya cricket tumeifanya kwa takriban miaka 10 sasa, kwa sababu tulianza pale 06. So ni zaidi ya miaka 10 tumekuwa tukifanya utafiti wa edible insects. Na hizi ni kuanzia crickets hawa unaona, kwenda termites wale kumbikumbi, ukienda grasshoppers, lake flies na wengine wengi ambao wanakuliwa hapa Kenya na pia nje ya Kenya. So kile kilifanya tuanze utafiti wa edible insects ni kwamba kule zile miaka za zamani watu wa Kenya wengi kule Western na pia parts zingine Wamekuwa wakikula wadudu, edible insects. Waluhya ukiwauliza wanakula kumbikumbi kwanza, kama sasa mvua imeanza kunyesha, sasa hapo kumbikumbi ni wengi. So tulianza na hawa wadudu wenye wanakuliwa naturally.
Mnyama yoyote wa kufugwa ili akufaidi, unastahili kumpa utunzi mzuri, chakula cha kutosha na matibabu mara kwa mara. Cricket nao si tofauti. Mazingira yawe mazuri, chakula na maji ya kutosha, basi atazaa vilivyo.
Hawa crickets venye tumemanage kuwafuga kwenye hichi chumba chetu, venye tulianza kwa mashambani. Tulianza kushika moja moja kwa mashamba, tukaanza kutafuta ni gani wa kike, ni gani wa kiume, tunawaleta pamoja. Wakaanza kutaga mayai pole pole. Una imagine kutoka cricket mmoja karibu sasa tuko na million of them. So hiyo process ya kuwatoa kule, tunakuja tunawapatia environment mzuri ambayo ni wanaweza jificha, chakula mzuri na mahali ambao wanaweza lay mayai yao. Wanataga mayai yao vizuri. Wakishataga mayai inachukua kama wiki 3 hivi ya mayai ku hatch, then inakuwa sasa tule tu crickets tudogo kabisa, very small ones, ambao tunaanza kuwapatia diet. Na tumefanya utafiti tukaona ni chakula gani ambao ni mzuri kwao.
Huenda kwa kutazama jinsi chumba hiki cha kufuga crickets kilivyo kikubwa, ukaingiwa na woga kuanza kuwafuga. Usitie shaka, wadudu hawa ni rahisi sana kuwafuga.
Kwenye hii project yetu tunaonyesha three models za ufugaji. Kuna hichi chumba kubwa chenye umeona hizi troughs kubwa. Hizi ni za mkulima mwenye amejiweza, mwenye anataka kwenda en masse na ako na pesa za kujenga chumba kama hiki. Lakini pia tumeonyesha models ambazo ni ndogo. Kuna ile ndogo kabisa yenye mtu anaweza tengeneza carton na uzifuge hapo, then in your backyard ama in your house you can keep, na ukiwa ukiharvest ya kukula nyumbani. Yeah? Na pia tuko na model zingine ambayo ni kubwa kidogo, pia ya mtu mwenye ako na space kubwa kubwa. Lakini you don't need all this space to farm crickets. A carton uitengeneze vizuri, kuna vile tunaitengeneza, then uweke cricket yako hapo ndani. So you can start from the cost of a carton, sijui ni 20 bob ama ni 30 bob. Then uweke trays za mayai kadhaa hapo. So labda ukiwa na 500 shillings you can start your own cricket farm. Na ukipata protein yako, ukipata mboga yako hapo.
Crickets hupenda kujificha sana sana, hupenda pahali palipo na giza ili kuzaana na kukaa kwa usalama. Basi unapowafuga wape mazingira kama hayo.
Cricket wanapenda kujificha. Wanapenda kukaa in the dark, in the dark. Yeah? So carton, hizi trays za mayai ya kuku zina provide very good hiding points. Yeah? Kwa sababu hizo grooves unaona sasa cricket wanaweza kujificha huko ndani. Yeah? So zinapenda mahali hidden na mahali pako na giza. So we provide those as hiding places. So they are basically hiding places. Kwa sababu ikikaa huku nje itakuwa distracted, I mean, itakuwa distracted na ikuwe depressed, hata haitaweza kutaga mayai vile tunataka ama kuwa mass protein ile tunataka.
Hivi karibuni tunatarajia kuona crickets wakiuzwa kwa wingi ikitia ndani sokoni, madukani na barabarani kama vile tu tuuzavyo omena.
Ningependa Wakenya wajue ya kwamba cricket ni chakula na ni chakula mzuri. Yeah? One, they are nutritious. Kama vile nimesema, wako na protein content ya cricket ni 60 to 70% on dry weight basis. Omena protein content yake ni about 25-30% dry weight basis. So unaona cricket wako na double the protein content. Yeah? Na shida moja kubwa sana ambayo tuko nayo Kenya ni protein. Yeah? Kwa sababu ukosefu wa protein unaleta ukosefu wa energy in the body. So utakuta watu wako na marasmus, watoto wako na kwashiorkor kwa sababu ya kukosa protein. Zile protein ambazo tuko nazo ni nyama, maziwa, mayai, samaki. Na bei ya hizo ni kali sana, iko juu. Yeah? So unakuta si watu wengi tunaweza afford mayai moja ama mbili kwa wiki. Si watu wengi tunaweza afford maziwa. Sasa maziwa ni 54 shillings a liter. Yeah?
Nyama kilo moja ni 500, 600 kulingana na kwenye unainunua. Yeah? So cricket is a cheaper protein source. Kwa sababu ukiwa na kako nyumbani, you don't even need to buy a lot. So it's cheaper, it's a very nutritious food. Number two, haihitaji a lot of cost ndio uanze ukulima wa cricket. You just need small space. A carton is enough.
Wadudu kama tujuavyo hutimiza sehemu muhimu katika mazingira. Basi iwapo tutawashika na kuwafuga, itakuwaje kwa mzunguko wa mazingira? Tulitaka kujua na daktari alikuwa na jibu mwafaka.
Wadudu or insects, just like any other animal, eh? So hata hawa crickets, kuna ile part wana play wakiwa in the ecosystem, in the natural world. Yeah? So tukisema watu wa harvest kutoka kwa wild sana, so tutawa deplete from the environment, which means tuta destabilize hiyo ecosystem. Yeah? So for us to maintain that ecosystem vyenye iko, lazima sasa we do farming, tuwafuge. Ndio sasa hata hawa tukiharvest wote hatuta destabilize any ecosystem. Okay? But pia na wewe wakati una farm hivi lazima uweke measures wasitoroke.
Wadudu hawa unaweza ukawala wakiwa wazima, ama pia unaweza kuongeza dhamana ukajipatia vitoweo mbalimbali vitamu. Lakini iwapo una shida ya protini nyingi mwilini, ni vyema kwanza kupata ushauri wa matabibu.
Watu wengi huogopa kula wadudu kwa sababu hawajalelewa wakila wadudu. Kuna wadudu wengi waliwao kama vile banzi, kumbikumbi na nyenje ama cricket kimombo, ambao watu wamekuwa wakiwala tangu jadi bila mizio yoyote. Chuo Kikuu cha JKUAT walianza utafiti wa wadudu hawa mwaka wa 2006.
Tulianza kushika cricket kwa msitu, kwa mashamba. Unashika moja, unashika ingine, unawaleta pamoja, unawapea chakula na maji na nyumba na warmth. And then if it was a male and a female, they lay eggs. Mnachukua mayai, mna take care, you start with 10 eggs, zinakufa zote, unaanza tena. And so we began by catching one by one. This research actually started 10 years ago, in 2006 is when I began this process. Yeah? So it's been a tedious facility. Ukiona umefika, umeaccumulate cricket wamefika milioni 1, 2, kadhaa. By starting from here, it's a long journey.
Kazi hiyo ya kuwashika haikuwa rahisi, kwani wadudu hawa sana sana huwa mwituni na kwa ajili ya kuwafuga na uzalishaji lazima wangeshika nyenje wa kike na kiume, kisha kujenga nyumba mwafaka.
You need to make sure you secure the bucket such that hata paka akigonga hata angusha, because akiangusha that becomes a tactic. But they are cheap anyway, and you can start in a small way. You can put the bucket in your kitchen. If you are in Limuru, you can put the bucket in your kitchen where it's warm. So you'll have no problem with cold. If you want to do a small for your just 2-3 chicken. Yeah. The other cage, this is what we call plywood pens. This is just a small one, which is about a meter and by half meter. This is an improvement from here, because in this one we are able to keep off a lot of predators. Umeona tumefunika kabisa, it's lockable, iko juu, miguu tumeweka kwa bakuli yenye iko na maji ama insecticide, so ants hawawezi panda, panya hawezi kula. Up here is a wire mesh, so panya hawezi ingia.
Iwapo unawafuga katika maeneo yenye joto, baada ya mwezi mmoja na nusu watakuwa tayari kuliwa na kutaga mayai. Iwapo unaishi maeneo ya baridi, basi huenda ikawachukua kati ya miezi 2 hadi 5. Kwa sababu wadudu hawa ni wa mwituni, huhitaji mazingira kama yale ya mwituni ili kuweza kutaga mayai. Unaweza tumia sahani kama hivi na uweke pamba na maji kiasi ili kuwawezesha kutaga.
The plate you are seeing here, you can see where I'm pointing, eh? That is a plate where they are laying eggs, and that's a cricket which is laying eggs there. This is a plate of food. This one has some broiler or layer mash. This one is a plate Where we collect eggs from. And this cricket you are seeing here is a female which is laying eggs. In a lifespan, it can even lay 50 eggs. Yes, or more. Actually, even more. Because one time we were doing some studies na tulikuwa tunafungua hawa females, tuna slaughter. In one cricket we could count as many as 300 eggs in one cricket. But of course haitagi hayo yote. Yeah? But it can lay at least 50 in its lifetime. 50, 100. Kwa siku inaweza lay mayai mbili, mayai tatu.
Crickets hawa wana kiwango kikubwa cha protini. Bado utafiti zaidi unaendelea ili kubainisha kama wadudu hawa wana madhara yoyote kwa miili ya binadamu. Kwa upande wa magonjwa, bado hawajaripoti kisa chochote kwa mashamba yote ya majaribio walionayo. Na pia, kwa sababu ni mara ya kwanza kuwafuga wadudu hawa, bado hawajapata madawa ama chanjo iwapo kuna wale watakuwa wagonjwa. Lakini kelele yao tu haswa usiku.
They make noise when they want to mate. Wakati dume anatafuta mke, they want to mate ndio watage mayai. So actually we start collecting. Wakati ukianza kusikia makelele ujue sasa cricket wako amefika of age. Now you will start collecting eggs from them.
Usafi wa hali ya juu basi utazuia magonjwa kwa wadudu hawa. Iwapo ungetaka kuwavuna na kuwapika ni rahisi sana.
If you want to kill them, just pour hot water. Maji moto. And within a second they are dead. Yeah? Or if you are harvesting using a gunia, kama ulikuwa na harvest, because pia unaweza kuongesha kwa gunia. Una dip tu kwa maji moto hiyo gunia. Boiling water and they are dead. Ama paper bag. Yeah, whatever you use to harvest. Unaiweka tu kwa maji and they are dead. Then unaweza wakausha. Unaanika tu kwa jua. Yeah. Unaanika tu kwa jua. If you have a greenhouse, unawaanika huko ndani ya greenhouse when it's hot, and within a few hours they are dry.
JKUAT katika masomo yao wao hawabagui, wakubwa kwa wadogo wote hufunzwa kilimo. Steve ni kijana mdogo anayefanya vizuri katika nyanja hii ya ufugaji.
Najishughulisha na ufugaji wa kuku. Nafuga kuku 100 na ninauza mayai yake. Nimejifunza kuhusu vile unaweza funga cricket, pia ile nyumba yenye inahitaji, na pia nimejifunza kuwa inahitaji joto ili mayai iwe sawa.
Protini ya cricket ni tamu, nzuri na yenye manufaa si kwa binadamu tu bali pia kwa wanyama. Ndio maana kijana mdogo anavyonuia kuwatumia baada ya mafunzo aliyopata.
Nitaweka crickets kwa sababu ya niweke kwa chakula ya kuku, ipunguze bei ya kununua vitu, kununua wanyama wengine kama omena, niweke crickets badala ya omena.
Bwana Thomas naye alikuwa na haya ya kusema kuhusu mafunzo aliyoyapata.
Leo tumesoma mengi kuhusiana na huyo cricket, ama nyenje kwa jina lingine ya Kiswahili, na ningependa kusema kwamba hii nafikiri ni utaratibu mzuri sana ya kutufundisha juu ya kuweza kufuga nyenje kwa ajili ya kuweza kuongezea katika ile hazina yetu ya chakula katika nchi hii ya Kenya.
Naye tayari amepanga mikakati maalum ili aanze ufugaji wa cricket, licha ya kwamba anajua kilimo hiki cha ufugaji wa nyenje haitakuwa kazi rahisi.
Matatizo yaliyoko ni kwamba sio watu wote watakubaliana na hii mradi, kwa sababu kama unavyojua wengine wanachukua kwamba nyenje ni dudu, ni mdudu ambaye hafai hata kuliwa. Lakini tumefunzwa kwamba nyenje ana protini kwa kiasi kikubwa mno na inawezekana kubadilisha mwenendo ya chakula ya nchi hii ya Kenya. Na vile vile ningependa kusema kwamba changamoto ingine ambayo inaweza kuwa ni kwamba Tutahitaji soko ya hizi vifaa ambayo inatokana na nyenje. Natumai hiyo haitakuwa kubwa sana. Mwanzo mwanzo kunaweza kuwa na hiyo changamoto, lakini baadaye natumai mambo yatakuwa vizuri.
Himizo lake kwa watu wote nchini ni waache dhana finyu na wazingatie ufugaji huu wa cricket.
Ningependa kuuliza wakulima wote pamoja na wananchi wa Kenya kwamba waweze kuzingatia mradi huu wa ufugaji wa nyenje. Nyenje ina maana mingi sana kwa sababu inaleta protein kwa mwili ya mtu, ya binadamu. Unaweza vile vile kupatia kuku wako, unaweza kupatia wanyama wako vile vile nyenje. Kwa hivyo ningependa wananchi wote pamoja na wakulima wote waunge mkono miradi hii ya kuweza kufuga nyenje.
Violet ni mfugaji wa kuku na sungura, naye pia alifurahia mafunzo haya ya cricket. Pia yeye anakubaliana itakuwa vigumu kufuga na kuuza cricket, kwani watu wengi hawapendi kula wadudu. Lakini ana matumaini.
Tatizo itakuwa kwanza, sisi wa Afrika na especially side moja ya Kenya hatujazoea kukula kitu kama hiyo, so naona kuingiza kwa soko inaweza kuwa challenge. Pia zina kelele, hatujazoea kuweka hiyo cricket kwa nyumba, tunaona challenge ya hiyo kelele. Vile nimefunzwa, nimeona ni ukulima mzuri kuweka kwa sababu space ile inahitaji ni space kidogo itahitaji. Ya pili, market imeonekana itakuwa market kubwa kwa sababu ni muhimu kwa kuongeza protein, ni kama kutumia omena, lakini juu multiplication ni mingi na ni rahisi, naweza ambia wakulima wengi waingilie hii ukulima.
Chakula wanachokila ni kidogo ikilinganishwa na kumfuga mnyama au mdudu yeyote yule. Hawana gharama nyingi na pia wahitaji muda wako mwingi. Unaweza ukawatumia kama kitoweo cha kuongeza protini kwa wanyama badala ya kutumia omena.